So, dear comrades, dear Kenyans, as we continue getting distracted by the small things that are happening, ask yourself one simple question. Kenya has 14 strategic minerals. 14 strategic minerals. 14 strategic minerals, including cobalt, coltan, copper, tantalum, okay, lithium. Only those five are minerals that are used to run the world right now. Na nataka mnielewe, wacha niongee na Kiswahili kwa sababu mimi nataka mnielewe tafadhali wa Kenya. Nataka mnielewe juu ni kama tuko na shida. Unaona hizi minerals nimeweka kwa hii picha. Nataka tusome Ministry of Mining ya Kenya. Nataka mnielewe wazazi. Nataka mnielewe nyinyi mashosho, maguka, maanko, maanti. Sitaki kuongea kizungu tena kwa sababu nataka kila Mkenya anielewe Kenya najaribu kusema. Wakati tunakuwa distracted na maneno ya kipuzi ya dialogue, wakati tunakuwa distracted na maneno ya kipuzi ya deni ambalo sio letu, tujiulize swali moja rahisi sana na nzuri sana. Hizi minerals ambazo Kenya imeambiwa imepata, hii kitu ilipostiwa 18th January 2024. Hii kitu si ya saa hii. Hii kitu ilipostiwa saa 10 na 29, 18th January 2024. Walipost kwamba wamepata mineral ambayo inaitwa cobalt, mineral ambayo inaitwa coltan, mineral ambayo inaitwa copper, mineral ambayo inaitwa lithium, mineral ambayo inaitwa tantalum, kuna rare earth minerals, hii niobium, nickel, graphite na chromite. Na zaidi ya hizo 14, hizi hata zenye wameweka hapa sio 14, wamesema walipata 14 strategic minerals Kenya. Mimi nataka mnielewe hivi wazazi, nataka mnielewe hivi watu wa mashinani wote, na nataka mnielewe na mnielewe vizuri kabisa. Hizi minerals tano, ya kwanza ikiwa cobalt, ya pili ikiwa coltan, ya tatu ikiwa copper, ya nne ikiwa lithium na tantalum, na rare earth minerals tuongeze ya sita. Hizo ndio hayo madini ambayo yanatawala dunia saa hii. Kila mashini ambayo unaona imetengenezwa na mojawapo ya hizi vitu. Kila simu ya rununu ambayo unatumia mzazi, kila kompyuta, kila televisheni, hizi gari ambazo unasikia Ruto akiwaambia nyinyi, mshawaiona gari ambayo haina engine? Nyinyi watu wa Tapengele ambao mnaambiwa mtakuwa mnafinya kompyuta inatoa dola. Hiyo kompyuta ambayo unaambiwa inafinya inatoa dola, watu wa Tapengele, hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt. Hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt, na pia imetengenezwa na copper, kwa sababu copper inatumiwa kutengeneza waya za stima. Nataka mnielewe vizuri kabisa wazazi, tunaibiwa mchana kama tunaangalia hivi na macho, tunaibiwa mchana. Hii kitu ilipostiwa January 2023 na sio wakati waligundua iko, waligundua iko kitambo. Hii ndio ile wakati wali announce kwa sisi wananchi wa Kenya. Zaidi ya hivyo, Mkenya, mimi nataka ujiulize swali moja sana. Hizi ni zile wamesema wamepata juzi na zimepatikana kwa wingi sana. Nataka ujiulize swali hii. After kusema hizi ziko, walirudi wakapost ingine wakasema, na hii sio maneno yangu, hii ni maneno ambayo imepostiwa. Hii ni Twitter page ya Ministry of Mining. Nataka mnielewe, sikizeni kabisa wazazi, ili mjue kabisa tunaibiwa mchana na hawa viongozi wetu hawana haja na Wakenya, hawana haja na Wakenya. Ndio maana unaona baada ya watoto wetu wameuliwa, baada ya watoto wetu wamepigwa risasi wako mahospitalini, baada ya wazazi wengi wamelia, watoto wengi wameuliwa, wameenda kukaa chini, wanaongelea kuhusu dialogue, wanaongelea kuhusu kugawana ministries, wanaongelea kuhusu kugawana Kenya, wakati wewe Mkenya wa kawaida hau afford unga, huwezi peleka mtoto wako shule, mtoto wako hawezi enda university kwa sababu masomo imekuwa ghali, hauwezi hata kula meal tatu kwa siku mzazi, huwezi enda hospitali utibiwe vizuri, barabara ya kwenyu haijatengenezwa, stima hakuna mpaka saa hii mahali huko, hauwezi hata biashara kwa sababu serikali inakutax pesa nyingi kabisa, ikikudanganya inalipa deni la uongo. Nataka unielewe Mkenya, na nataka unielewe mzazi. Hii message nataka ifikie ule mtu wa mashinani, ndio maana naongea Kiswahili kwa sababu nataka mtu anielewe, na kama haitaweza kueleweka, nataka mtu yoyote akiona hii message, translatea mama yako, nyanya yako, anti yako, anko yako, mtranslatea na kila lugha ambayo iko Kenya. Mtranslate na Kiluhya, Kikuyu, Kimijikenda, Kikalenjin, Kiluhya, Kikisii, Kigiriama, mtranslate na Kiborana, Kisomali. Translate ili aelewe tunaibiwa mchana. Hizi minerals ambazo ziko kwa hii picha ndio zinafanya dunia inazunguka. Hizi minerals nimesema cobalt, coltan, copper, lithium. Mzazi, hiyo TV uko nayo kwako, hiyo kompyuta unaambiwa ufinye tapengle itoe dola, hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt na inatengenezwa na copper wires. Kila kitu ambayo ni electronic, kila kitu ambayo ni kompyuta, ni televisheni, ni gari ya stima, ni machinery yoyote ambayo unaona inatumika, Iko na moja hizi vitu ndani yake, na Kenya iko nazo kwa wingi. Swali kuu ni hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Wacha nikuoneshe. Hili ni shirika la Kenya ambalo linajiita Chamber of Commerce. Chamber of Commerce ni shirika la Kenya ambalo linasaidia Wakenya kufanya trade. Ukitaka kutrade na the rest of the world unapitia Chamber of Commerce. Chamber of Commerce inakuconnect na dunia kufanya commerce, kufanya kuuza. Kama wewe ni mkulima ambaye unauza maavocado, unauza matunda, unataka kuuza kitu fulani nje, unaenda Chamber of Commerce, unaregister na wao, wao ndio wanakuconnect na the rest of the world na wanakutafutia market. Chamber of Commerce inafanya hiyo kazi among others. Sasa nataka tuelewane hivi wazazi, ili mjue kabisa tunaibiwa mchana na mjue kwa nini tulikuwa kwa barabara tukisema hii serikali hatuitaki na hii serikali itatusaidia. Serikali ya William Ruto haitaisaidia Kenya. Serikali ya Raila haitawaisaidia Kenya. Serikali ya Mudavadi na Wetangula haitaisaidia Kenya wazazi. Serikali ya Gachagua haitawaisaidia Kenya. Serikali pia ya Uhuru ilikuwa hapo. Alijaribu kidogo but pia aliibia Kenya, aliwaibia Wakenya kuliko vile alisaidia Wakenya. Tuendelee wazazi. Mining accounts for less than 1%. Wanasema ile mining ya hayo madini ambayo nimeonyesha yenyewe inafanywa Kenya ina account for 1%, yani kitu kidogo sana kwa bajeti yetu ya Kenya, kidogo, ni karibu zero. Lakini wanasema hiyo mining ikifanywa vizuri, hivyo vile mimi nawaambia tunaibiwa mchana, tukiacha kuibiwa mchana, madini yetu tukienda kuyauza bei ambayo iko international market, tukianza kuuza madini yetu vizuri, tunaambiwa tunaweza pata 10%, na hata hii 10% nakwambia hiyo ni ya uongo. Tukiuza madini yetu vizuri, kwa sababu yale madini tuko nayo nimewaambia ni madini ambayo ni yanafanya dunia inazunguka. Nimekuambia mzazi, wamesema tunaweza pata mpaka 10%. Na nataka uone ili mzazi uelewe kabisa nikikwambia ili deni tunalipishwa ni la uongo, na ili deni tunalipishwa tukiwa tunauza haya madini vizuri na yakuwe managed vizuri, Kenya inaweza geuka ikuwe UK, Dubai, ikuwe Saudi Arabia, ikuwe America, all in one. Inaweza kuwa ndio Kenya inaweza kuwa. Capital city za Kenya zinaweza kuwa ziko kila mahali. Kenya inaweza kuwa barabara ziko mpaka mashinani, hospitali ziko kila mahali, madaktari wa Kenya ni world class, shule za Kenya ni world class. Tunaweza kuwa tunajilisha mpaka tunauzia majirani na yale madini tuko nayo Kenya. Kenya ikitumia pesa ambayo tuko nayo vizuri, Kenya itageuka kukua hata sio first world, tutatengeneza class nyingine kwa sababu Kenya itakuwa na pesa mingi ajabu. Tayari Kenya iko na pesa mingi ajabu, lakini hii pesa nyingi inaenda kwa mifuko ya politicians. Tuendelee mzazi. The price of coltan depends on how much tantalum is. Hiyo kitu inajiita coltan iko na component ambayo inajiita tantalum. Tantalum ndio inatumikaga sana. Sasa hiyo wanasema price ya hiyo cobalt ina depend na hiyo tantalum iko kiasi gani ndani ya hiyo cobalt. The more inakuwa na tantalum nyingi, price yake inaenda juu zaidi. Lakini wamesema a kilogram of that rare earth fetches 48. Na hii 48 ni ikiwa unrefined. Ikiwa haijachungwa, haijatolewa tolewa uchafu, ikapatikana iko hiyo coltan, hiyo iko na tantalum mingi peke yake. Wamesema inauzwa $48 kilo moja ama €37 according to Forbes. Forbes ni shirika ambalo linaaminika na linatambulika duniani. Wamesema hiyo ndio bei. Na hii bei ni ya kitambo, hii bei ni ya awali, bei ya sasa ni mpya. Na hata hii bei ukinegotiate na ukikuwa na quality nzuri unaweza uza zaidi, kwa sababu wamesema ina depend na nini, how much tantalum it contains. Kwa hivyo kama yetu iko na tantalum nyingi itakuwa ghali za hizi mzazi. Mimi nataka mjue wazazi tunaibiwa mchana. Tuendelee. Kuna madini yengine ambayo yalipatikana Kenya. Na mimi mzazi nataka nikukumbushe hii maneno sio yangu. Hii maneno natoa kwa account ya Ministry of Mining Kenya. Walisema Tsavo tuko na kitu inajiita Tsavorite, wako na kitu kingine inaitwa uranium. Uranium mzazi ndio inafanya dunia pia inazunguka. Uranium inatumiwa kutengeneza stima na vitu zinaitwa uranium reactors zinatumiwa kutengeneza stima. Watu wa Europe, watu wa America wanatumiaga uranium kutengeneza stima, na pia uranium inatumiwa kutengeneza yale mabomu makali kabisa unasikiaga yakiitwa nuclear bombs. Yanatumia uranium kutengenezwa. Na Kenya pia iko na uranium kwa wingi. Hii ni kitu kingine ambayo ni ghali sana. Na tuko na tin na tuko na thirium. Kitu najaribu kuambia mzazi kwamba ni Kenya iko na pesa nyingi ajabu. Na kukumalizia mzazi, baada walipata hizo 14 nimekuonesha, walirudi wakasema kuna zingine 970 zimepatikana. Sasa mzazi, swali yangu kwako ni hiyo pesa yote inaenda wapi? Hiyo pesa yote mzazi, nataka ujiulize inaenda wapi? Hiyo pesa haikuji kukutengenezea hospitali, haitengenezi mashule, haitengenezi barabara, haituandikii walimu, haituandikii madaktari, haipatii vijana wetu kazi. Hiyo pesa inaenda wapi? Tumeambiwa tuko na 14 strategic ones. Strategic inamaanisha ya muhimu sana. Na tuko na 970 zingine zimeonekana ziko. Sasa swali mzazi ni pesa iko wapi ya Mkenya? Pesa ya Mkenya iko wapi mzazi? Kwa sababu nyinyi wazazi mnaonekana hamjakasirika ya kutosha. Jiulizeni iko wapi hii pesa? Next video.